Yaani huku ni uhakika, chumba kikali, chumba kikubwa.
Maana sio kwa kuzunguka huku jamani.
Ah, mimi nilikwambia uhakika, yaani huwezi ukazunguka sana. Unaanzaje kuzunguka sana bwana?
Tete.
Ushafika hapa. Anahisi Fadhausi atasema.
Nimezungushwa sana.
Ngoja wewe, yaani mimi katika madalali ambao hawana longolongo, mimi wa kwanza. Ndio maana hata Fadha alivyomaliza tu nyumba kanikabidhi mimi pale, kuna usiona madalali 28.
Ah, mpo wengi.
Ah, tupo wengi pale, yaani kama nani yaani pale ujue vipi, yaani pale
Kazi hamna sasa hivi, vijana wanamaliza shule, kazi hamna, unafikiri watafanya nini?
vijana sasa hivi ndo madalali, wazee wanachoka. Unafikiri mzee anaweza akatembea muda mrefu?
Wa,
Ngoja ngoja tumgonge. Oh, Faza Pereira. Alafu Faza ana noma huyo. Huyu Faza huyo ana noma, yaani muelewa kinoma. Leo ngoja atoke. Faza muelewa sana eh.
Mshua.
Na huyo anaelewana naye mimi tu pale.
Okay.
Pale naelewa. Ashe kumpigia dalali pale vibao. Wewe alileta leta ubabe ukamchapa kibao. Faza Armando Pereira. Mm. Ah.
Ah, vipi bwana?
Kama kaa Faza.
Ah, safi kabisa.
Habari.
Ah, safi.
Tuongea bwana kidogo kwa hivi.
Eh,
Tuongee bwana.
ah, karibu.
Sasa kama tulivyoongea pale kwenye simu.
Mm.
Nikakwambia mimi nakuletea tena kabinti kadogodogo. Ndo huyo bwana mpangaji mwenyewe ndo huyo hapa.
Ah, okay, karibu. Si ushamweleza lakini kila kitu.
Yaani kila kitu nishampanga. Mbona mimi nishampanga kila kitu? Huyu ndo Fadhau. Si nyumba yote yake. Si unajua watu wenye hela wana vitambi. Kwa ajili ya kutafuta simu nini, madalali si hatuwezi kuwa na vitambi muda wote tunachagama.
Eh,
Kwa hiyo ndio hivyo bwana Faza huyu hapa.
karibu dada.
Ah, asante.
Kwa hiyo labda mkielewana sijui.
Ah, mimi nadhani wewe unasema ushamweleza kila kitu.
Ah,
Haina jinsi, alipe nyumba ipo.
Na hapa vyumba unachukua kwa mwezi, aliniambia miezi 6.
miezi 6 nishamwambia miezi 6.
Miezi 6, miezi 6.
Kodi yetu si ndio ile ile?
Gharama.
Kodi ni ile ile na kodi nachukua miezi 6, na mimi nikishachukua kodi yako na kuwa mimi sharti langu kwako nimemaliza, isipokuwa wewe ndiye mwenye kutunza masharti yote.
Mm. Mm. Mm.
Nyumba iwe safi kama nitakavyokukabidhi, kuingia unaingia wakati wowote, unajipangia mwenyewe, isipokuwa tu kwa kuwa wewe ni msichana, basi uchague kama hauna mume, mtu wako mmoja wa kuja naye nyumbani, nijue tena baba mkwe huyu, umeona?
Usafi muhimu. Basi.
Lakini
Mmoja tu. Umeona, ndio nakwambia mzee utamalizana naye tu. Wewe kwa hapo nyinyi wewe unampa keshi au unamtumia?
Unaona, unaona sijatembea na chochote zaidi ya simu kwa.
Viganjani una unaona. Kwa hiyo hapo Faza hapo unaandaa tu mkataba.
Wewe jambo lako
Ami jambo langu hapa ndio hivyo Faza, ndio nasikiliza wewe atume mimi ni keshi.
mwezi huu
Mwezi mmoja. Acha masiala bwana Faza bwana. Mwezi mmoja vipi bwana? Ngoja tuzungumze. Mwezi mmoja vipi Faza? Mwezi mmoja upi bwana?
si ndio kawaida kaka, ndio kawaida
Hamna. Wewe uje kwenye simu tuliongea pale, sasa sijui ulielewa ile kauli, sijui kusikia vizuri Faza pale.
yeah.
Pale mimi nilikwambia wewe unamleta hela, wewe chekecha mitatu. Ndio pale pale simu ikakata. Sasa nikajiuliza wewe amenielewa au vipi? Yaani hapo mimi nichekechee miezi 3 kwa sababu wewe analipa miezi 6 akasema.
Ah, yani
Si ndio miezi 6? Kwa mimi naye hapa tuelewane, mimi nichekechee miezi 3.
sikiliza basi, mimi tena naona kama vile unaenda kwenye lugha ambayo hatuwezi kuelewana.
Ah, yaani umesikia wakati tunaongea.
Kuchekecha miezi 3 yani kivipi? Kwamba yani wewe nikupe ya miezi 3 au huyu anatoa kodi ya miezi 3
Yaani huyu anatoa kodi ya miezi 6.
ambayo mimi naitaka.
Ehe, kwa pale wewe kwenye mitatu unanikeshi, wewe unabaki na mitatu. Hapo
Yaani wewe tena nakupa kodi tena wewe ya miezi 3, maanake mimi na wewe inakuwa tumeshare nyumba wote hii, tumejenga wote.
ehe.
Yaani samani kwanza kidogo.
Yaani eh?
Dalali samani. Kaka samani.
Yeah.
Kwanza nishaona kama kuna kutokuelewana kati yenu nyinyi wawili.
Hamna, wewe usijali.
Kwanza nikuulize swali moja. Subiri dalali.
Yaani
Nikuulize swali moja. Kwani kodi ni shilingi ngapi?
Kodi ya nyumba,
kodi yule atakuandikia kwenye mkataba pale, atakuandikia. Umesikia bwana nani hifadhi?
swala la kiasi cha kodi,
Wewe yaani sikize.
swala la kiasi cha kodi inaweza ikawa hata alichokwambia ni sawa.
Ndio.
Ninachobishana mimi na yeye hapa, mimi yeye bwana, siwezi kukupa kodi ya miezi 3.
Sawa.
Chumba baba.
Upo tayari kodi ya mwezi mmoja nakupa, Mpangaji wako atume hela muende.
Mbona utaubali sasa faza?
Ngoja baba kwanza, subiri dalali, hebu subiri.
Hivi mara ngapi sisi tumefanya biashara? Hebu wewe.
Kodi ya miezi 6 ni laki 600,000.
Nimeshakwambia huyo atakuandikia kwenye mkataba pale. Ah, bwana umesikia Armando? Ngoja.
Kodi kwa nini umemwambia bei gani da?
Eh?
Huyu dada umemwambia kodi bei gani?
Kodi si ile ile utamwandikia kwenye mkataba.
Kaniambia 100,000 chumba.
Umemwambia bei gani? Wewe umemwambia 600,000. Hapa mimi kodi nyumba yangu napangisha chumba ni shilingi 50,000. Yaani kumbe tena unamwambia bei nyingine, alafu tena unataka tena na miezi mitatu kaka tena si ndio kwa mende dalali wewe nyumba.
Basi basi bwana Armando, basi.
Sasa
Wewe tufanye basi, huyo hataki chumba. Kwa sababu gani unajua? Mimi bwana Armando nimekuletea hoja ngapi? Wewe kuja miezi mitatu tu kunigea mimi mwanao unanisaidia. Nisikize, mimi mwenyewe napambana kupata hela. Wewe twende tukatafute sehemu nyingine.
mimi nataka chumba kaka, kama chumba kipo hapa mimi nataka chumba.
Sasa hapa chumba hamna, hapa tufanye biashara.
Hapa tena chumba hamna, nyinyi nendeni huko mkaelewane nyinyi, mkimalizana kama utakuja na kodi yangu mia ya miezi 6 sawa.
Hizo zitakuwa. Armando.
Lakini
Mtakuwa sitoi tena mwezi mmoja.
dalali, lakini baba, mimi hapa sidhani kama ninakosa. Sasa mimi nimekuja na nimeelekezwa tu. Hebu huyu dalali wako.
Shida kosa hauna. Huyu kusema mimi ni dalali yangu ni kama unanikosea pia. Hawa vijana tunajua wanatafuta riziki.
Wewe tuondoke basi, achana naye, nyumba bwana.
Wewe ndio ulokuleta. Kwa hiyo kaa malizana naye.
Achana naye.
Mimi kwangu hapa chumba kipo. Wewe ukiona upo tayari ulete fedha. Sawa. Lakini mimi ukija na huyu, ukija na dalali mwingine na huyo dalali nampa kodi ya mwezi huu na kodi yangu 50,000 sio laki.
Umesikia? Mimi na wewe tungeelewana faza. Mbona ilikuwa issue hizi?
Ona kuleta makelele na watoto wadogo.
Ilikuwa issue hizi tu tunayemaliza, unamwandikia mtu mkataba
Hebu basi aishi. Hivi kaka wewe unajielewa kweli?
Ngoja bana wewe bana.
Wewe umeniambia kodi 100,000. Kumbe kodi 50,000. Umekuja huku kwa mwenye nyumba. Mimi sijawahi kuona dalali anachukua, mimi nachojua dalali anachukua kodi ya mwezi mmoja. Wewe unataka miezi. Kwa hiyo unafanya mimi sipate chumba, si ndio? Lengo lako mimi sipate chumba.
Usipate wewe naye bwana dadangu, hebu twende tukaangalie sehemu nyingine.
Sio twende, hebu kwanza tuongee tumalizane hapa.
Ngoja.
Lengo lako mimi nisipate chumba.
Basi ni hebu kwanza ngoja. Ah, ngoja basi. Hebu nigie hela yangu mimi ya kuzurura kwanza, naona unanichanganya. Nigie hela yangu ya kuzurura.
Mimi sina hela kukula.
Ah, wewe tafuta chumba, rudi pale, chukua dalali mwingine, tafuta chumba. Kama utarudi naye kwa ufaza hapa, wewe rudi naye. Mimi nigie hela yangu niamshe. Mimi sitaki tena, sitaki chumba.
Nyie ndo madalali mnaosababisha.
Nigie hela yangu bana, niondoke bana.
Subiri kwanza. Nyie ndo madalali ambao mnasababisha madalali wanaonekana ni matapeli.
Nigie hela yangu. Ah, kumbe bado nikajua anakuja. Faza.
Nyie ndo mnasababisha madalali wanaonekana matapeli. Chumba 50,000 unasema laki. Eh?
Wewe unataka chumba, unataka hela, mimi ninayohitaji.
Mara sijui mimi nataka chumba.
Sasa chumba si hapa umepata?
Na chumba nimepata bei, mwenye nyumba amesema shilingi 50,000. Wewe mbona umesema laki kaka?
Wewe bwana, mimi kama unijia hela yangu, wewe fanya maisha yako. Ila nakwambiaje, hela yangu utailipa. Nakwambia hela yangu utailipa. Wewe kitu, wewe mzee naye mshamba huyu mzee. Wewe huyu mzee naye mshamba. Nimeongea naye vizuri kwenye simu kabla hajakata.
Kwa hiyo ulimpanga au vipi? Yaani nyie watu wafupi.